Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu ambaye unaendelea kunifuatilia na kunitazama. Leo nataka nizungumze na vijana. Nyie vijana mnaotamani tu kimwanamke chochote ukikiona barabarani, ukikiona sentani unakitamani, yani unaona kama huyo ndo mwanamke wako wa kuoa au ni mchumba wako. Lakini sikiliza nikwambie, Biblia imekataa kumtamani mwanamke yote. Methali, ile kitabu cha Methali, Methali sura ile ya 6 na ule mstari wake wa 25. Acha nikusomea hapa maandiko. Nipo barabarani natembea, lakini Biblia inasema usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kobe za macho yake. Sasa hivi vivulana vya sasa hivi vikishaona tu mtu kajipaka makeup, kaweka nini zile sijui wanja nini, vivulana vinatamani tu, yani vinatamani. Haujui hata moyoni mwake ana nini, haujui hata maisha yake yakoje. Sasa unajikuta tu watu mnatamani tamani tu, vijana mnatamani tamani tu, msitamani vitu vingine havitamaniki. Unakuta unakitamani kibinti, kumbe ukoo wao wote ni wachawi, unakuta unakitamani, kumbe mazingira jinsi kanavyoishi ni ya kimalaya malaya tu, malaya malaya tu. Sasa kijana unajikuta umedumbukia kwenye shimo kwa sababu ya kutamani. Sasa leo na washauri kwamba usitamani mwanamke yeyote. Msikilize Mungu kwanza akupe jibu juu ya kutaka kuoa. Usiutamani tu uzuri alionao. Uzuri sio shida. Tunachoangalia ni moyoni amebeba nini. So usitamani tu, usitamani kwa sababu ya weupe wake, usitamani tu kwa sababu ya uzuri wake alionao, usimtamani tu kwa sababu ya muonekano wake. Msikilize kwanza Mungu anakwambia nini, alafu ndo mambo mengine yaendelee. Sasa unakuta kwa sasa hivi hata ndoa nyingi hazidumu. Hazidumu kwa sababu gani? Kwa sababu watu mnaingia kwenye mahusiano kwa kutamaniana tu uzuri. Sasa baada ya kumweka ndani, anakuonyesha sasa sura yake halisia mweusi, ndoa inaanza kuwa kwenye migogoro. Mimi nawakumbusha tu wavulana, msitamani uzuri wa mwanamke yeyote. Mungu awabariki sana. Amen.